Nyinyi. Na mimi nikafanya utafiti na nikapata watu ambao ni 5,325 tukiongea na hawa kupitia mtandao, kupitia simu, kupitia hata katika makanisa nilitembea. Na nilipotembea watu ambao walipiga kura ya kusema nisimame kiti gani, ndio nataka niwapatie hiyo idadi ili tuweze kujua watu ambao walikuwa nataka niende kati ya hao watu 5,000, watu 372, 7% ya watu ambao tuliongea na hawa waliniambia niende kiti ya seneti. Watu 533 ambaye aniambia niende kiti ya ugavana, na 83%, hiyo ni watu 4,420 wakaniambia niende katika kiti cha Eldama Ravine Constituency. Na kwa sababu ya hayo mimi nafuata wingi, na katika hiyo utafiti mimi nataka niwaambie kati yenu ambao mumeongea kabisa na mumeniambia tuko na shida, shida ambaye tuliwacha hapo kimbele, shida ambaye imeleta mgawanyiko, watu wengine wanapewa maendeleo, wengine hawapewi. Nataka niwaambie mimi nimekuja kuweka watu wa Eldama Ravine pamoja bila kuwa pande hii au pande hii. Tunataka usawa wa rasilimali zetu tugawanye kwa watu. Tunataka watu wakae kama wanapendana, kwa sababu siasa isikuje iwagawanye kwa msingi wa vile unapiga kura au kwa msingi ya kikabila. Hatutaki hiyo. Ravine tumekuwa na watu wa amani na nyinyi mnajua amani ambayo mko naye. Pia vile nilienda katika chama cha UDA, tuliongea na naibu wa rais na yeye mwenyewe akanieleza hii mambo ya wheelbarrow ni mambo ya bottoms up. Unaanza na chini ili uende wapi? Mambo ya juu kuteremka, hapana, hatutaki hiyo. Au namna gani? Lakini kitu tunaomba tuweke amani katika mambo yetu ya siasa. Tunataka kurudisha. Mimi nimetembea katika hizi vijiji, nimekuta vijana wale walimaliza shule, wale walimaliza university, bado wako nyumbani. Wale niliajiri wakati wangu ni bado hawa ndio waliajiriwa peke yake. Mpaka leo vijana wako nyumbani. Mimi nataka niwaambie vijana, kazi yangu ni kuja kuwaajiri, kuwapatia kazi. Hiyo ndio kitu ya maana. Tutoe hao vijana yetu nyumbani na tuwapatie rasilimali ya kufanya biashara. Hatutaki mambo ya kukuja tunapatia vijana tunaona kama walevi au wanaanza kukua watu ambao hawasaidiki katika jamii. Wengine wanakosa njia, wanasema tu tumesarenda. Hatutaki mambo ya surrender. Ravine is great and it must be great again. How Ravine is great? Ravine is a great place. Pia mimi nataka niseme pia tunataka kukomesha hii maneno ambaye watu wanakuja saa ile tunataka kuajiri jeshi, tunataka kuajiri polisi, tunataka kuajiri walimu. Tunakuja tunaambia watoto wetu mtoe 300,000, 500, 700. Hiyo kitu lazima tumalize. Tusipomaliza hiyo basi hakuna hata kuambia serikali ati policemen are corrupt. Corrupt because you are the people ambaye mumefundisha. Kama unaajiri mtu na 300,000, atapataje hiyo 300,000 kama hapana kuwa corrupt? Atapata wapi? Baba yake ameuza shamba ndio ajiri upate kazi. Tutauza shamba mpaka lini? Tunataka hiyo maneno ikomeshwe. Kwa hivyo tunataka pia, kuna watu wengi wanaomba kura kwa kuangalia msingi ya nini iko kwa hii kura.
Wengine wamezoea wizi, so wakiangalia wanasema Chamgara Boit, huyo mzee Mheshimiwa Boit tumefanya kazi na yeye kabisa, asante. Wengine wanaangalia wanafikiria kila mahali ni ya mahali ya kuiba. Tafadhali tuambie wizi wamalizie mahali walikuwa, au namna gani? Unataka pesa yenu ibiwe? Tumemaliza. Officer, I only asked for 5 minutes and it is finished. That is the last part. Haya, nimemaliza. Asante. Umeona tunataka tu jameni, na tuvae mask. Wacha niseme ya mwisho. Tuvae mask, tuhakikishe ya kwamba tumeishi beyond siku ya hii leo au kesho. Tunataka mpaka kila mtu afike mahali ya kupiga kura. Mungu awabariki watu wa Ravine. Mungu awaonekanie, awaonyeshe mwanga, awaonyeshe njia ambayo mnahitaji kupiga kura kuelekeza. Mungu awabariki sana.